United Opposition, the United Opposition. Riggy G, Matiang'i, Musyoka, Wamalwa, Natembeya, Muturi, Mama Martha Karua. Nataka mnisikize kwa makini sana. And I'm speaking on behalf of many, many Kenyans who are behind you. Take this serious. Don't play around. Don't bring a lot of negotiations on the upcoming by-elections. These by-elections are of very big significance. It will be a very true reflection of what is going to happen 2027. William Ruto is thinking and calculating on how he's going to invest in these upcoming by-elections. This will be a litmus test for 2027. Do you remember when William Ruto was a deputy president, Uhuru Kenyatta being the president, the by-election that was done in Kiambaa? Mnamjua yule MP mwenye alishinda hiyo by-election, ndiye akachaguliwa na UDA, Kawanjiku. You remember that by-election? It defined election ya 2022 na nguvu ya Ruto wakati huo. Team one term, you need to sweep all these elective positions zote, ma MCA wote one term. I mean, ma MCA wote washinde na opposition. MPs wote washinde na opposition. These upcoming by-elections. The moment you lose these by-elections to Kasongo, ndugu yangu, tutapatia Ruto momentum, tutampatia room. If you flat Ruto apate zero, completely zero, I'm telling you, I'm telling you, Ruto will despair before 2027. This is important. So do your meetings with focus, objectivity. We need results. Tunafaa kuona mkianza kufanya campaign, mwende pale mahali kuna by election. Kama mnafanya zoning, fanya zoning and you agree which party inafaa kuleta viongozi wa gani, pande gani. Mkae flexible. Mkianza mivurutano 2027 muwe na hiyo mivurutano, Ruto ashinde hizi by elections, we will risk big come 2027. So kindly, I'm advising you guys, my honorable members, with due respect. You know I respect you because nyinyi ndio wale mnataka kukomboa Kenya. I respect you. With due respect, kindly agree, do zoning. Kama party X imeweka wawakilishi wetu wa opposition kama mbunge ama MCA, nyinyi wote tuende pale, we support that candidate, ndio tunaweza shinda Ruto nguvu. I know Ruto ataenda kumwaga pesa nyingi sana. I know that. He might even end up buying candidates wenye mmewachagua. We are aware of that. So we must be ahead of him. Pesa si muhimu vile, lakini agree on a candidate. Hiyo ndio kitu itaenda kuwa let down. Kama mmeagree on a candidate na mmeagree which party huyo candidate anatoka, hamwezi kuwa nyinyi wote opposition tena msimamishe 3 2 candidates in one constituency and you're in opposition, all of you. Agree kama ni Malava, weka candidate mmoja. Kama ni wa DAP, watu wote wa opposition including Gachagua aende pale akampenie huyo candidate wa DAP. Kama Kisii, zile by election zote tatu pale Nyamira zinakuja na chama Ya Matiang'i, kama ni Jubilee, kama ni UPA, ile chama yenye itakubalika. Nataka kumwona Gachagua, Kalonzo na wote wakuje pale wapigie huyu candidate wa hiyo chama ya Matiang'i. Matiang'i asweep hiyo Kisii. Wiper, kama Wiper imeweka candidate, Matiang'i aende kwa Wiper kampeni huyo candidate wa Wiper. Kama DCP imeweka candidate area fulani na mmekubaliana nyinyi wote, nione nyinyi viongozi mkiwa pamoja mupige debe so that we sweep hizo by election, then itapatia watu morale na momentum ya kwenda 2027. If you risk eti mkose kuelewana, time is going. Tunataka mkubaliane, tusonge pamoja kama timu. I hope mmenielewa. Nyinyi ni watu wangu, sitaki kwenda mbio sana. So na wananchi wale viongozi wamekubaliwa na opposition wote, we support them, tuko pamoja. So share this ifikie viongozi wote wa opposition. Odinga, Raila Odinga, nakuheshimu sana. I respect you, mzee Raila. You are a genius in politics. Lakini kuna mahali imefika lazima nikwambie ukweli baba. Be very very careful with the current politics. Simba Arati is fixing you. Unajua yeye ni ODM deputy party leader, nakubaliana. Hiyo isikudanganye. That position ya ODM deputy party leader isikudanganye. Ground imekalia Simba ngumu sana. Ground ni ngumu sana. Simba ameshindwa kupenetrate. Si yule Simba ulikuwa umemzoea. Kazi ngumu pale Kisii sababu ya entry ya Fred Matiang'i kuuliza kiti cha urais. Unajua ni nini Simba amefikiria? Raila, hapo ndio nataka ukae mwerevu sana. Is either you avoid going to Kisii or you go to Kisii, you face the wrath of the people. But as at now, Odinga, you are perceived to work with the government, to work with Kasongo against Matiang'i. So if you come to Kisii to discuss sijui what to meet what group, I don't know, or to say hi to Omogusii, I'd like to tell you the true intelligence in Kisii. Don't go, because Simba has discovered ground yake is infertile, infertile, is not friendly. He can't harvest. So nila ameshindwa mahali atakanyaga, akanyaga pande ya Raila ama akanyaga pande ya Matiang'i. To balance the two imekuwa kazi ngumu kwake. So imebidi baba kuja ujionee we mwenyewe, sababu mimi hapa nikikwambia nitasupport William Ruto, ground inakataa. Then nikisema nitasupport Matiang'i, Ruto ananikataa na wewe utanikataa, uone mimi nimekuwa msaliti. So the only option yenye imebakia ni moja, Raila kuja Kisii. That's why Simba is now forcing come to Kisii, wakati anajua Wakisii watakureject mara ya pili. Unaona wakati mzee ulikuja wakati ule wa Shabana ikicheza mpira, you remember that? Unaona venye Wakisii walikuambia, ulitolewa mbio kwa uwanja, watu wakaanza kuondoka wakakuacha pale, na wewe ukaanza kutafuta njia ya kuondoka. So unakumbuka, people are waiting for you because now they are conversant that you are not with their son Fred Matiang'i. Hata Simba imemkalia kazi ngumu sana to convince people that Ruto is hapo ndio tunafaa kwenda kukamua maziwa. Wananchi wamesema hatutaki hiyo maziwa ya kukamuliwa, wacha ikae. So kazi imekuwa ngumu kwa Simba. The only option amebaki nayo ni acha nimwalike Raila akuje ye mwenyewe. Sasa unajua Raila unaweza fika pale ufukuzwe, upigiwe kelele na ita make big news in the country. So my singular advice to you, kaeni Nairobi. Miaka yako haikuruhusu hao vijana wakupeleke na madramas. Hiyo ndio kitu iko. Simba will not contain people wasikupigie kelele. Wananchi watakupigia kelele. Mimi nakuambia the true facts as per the Gusii community. So afadhali ukae hapo, sababu watu wamejua unakuja unapitia kwa Simba, ndio watu wakusanyike tuende kupiwa mnada kwa William Ruto. Wakisii washajua hiyo kitu, so hawatakukubalia kuingia pale to convince them eti waingie kwa Kasongo. They will stop you even before you arrive there. So It's because nimeona miaka yako ni mingi, Raila, na ni baba. Nikaona afadhali nikuambie mapema usijiingize kwa hot soup. Najua vijana wadogo wadogo akina Simba watakufix mahali. Hawajaelewa siasa ya ground imebadilika. Since Matiang'i entered Kisii, things changed completely. Completely. Unasikia hata ndugu yako Maraga azungumuzi mahali popote. Focus ni moja, Matiang'i, and that is the business of the Gusii community. So I'm advising you, mzee, kindly kaeni Nairobi hapo Capitol Hill, mnasubiri, mnakuja, mnakutana hapo, cheza vipindi zako polepole hivi, panga polepole. Mambo ya ground kwa Kisii sidhani kama utapatiwa reception yenye umezoea kupatiwa muda mwingi hapa kwa taifa letu la Kenya. Enrich approves this message.